Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Rehema Kavishe ndo langu jina na hii ni Dream Online TV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha join na sisi kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe. Lakini kwa wewe ambaye unatazama video hii na bado haujafanya hivyo, basi hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video kuna button nyekundu subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele, basi na yenyewe ibonyeze mara moja na utakuwa umetisha kinoma noma bana. Mambo ya wananchi na Simba Day bado yanaendelea kupamba moto, japokuwa siku hizo zimekwisha kupita, lakini bado wanaendelea kurushiana vijembe vya hapa na pale kama watani wa jadi. Simba hawalali, wameichana Yanga kimtindo, yadai kwamba imewapoteza mazima kabisa kwenye mapato na mashabiki. Bana, uongozi wa Simba umesema kuwa umewapoteza kwa mbali wapinzani wao kwenye mahesabu pamoja na mashabiki waliohudhuria kwenye mechi za kimataifa za kirafiki. Yanga ilianza Jumapili kucheza na Kariobangi Sharks uwanja wa Taifa na ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1 kabla ya Simba kumalizana Jumanne na Power Dynamo ambapo ilishinda mabao 3-1 uwanja wa Taifa, ambapo Meddie Kagere MK14 aliweza kupiga hat-trick yake hiyo, mabao yote matatu aliyafunga yeye. Lakini msemaji mwenye shamsham kuliko wasemaji wote hapa East Africa, naweza kusema hivyo, Dela Bosi Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa Simba amesema hivi, mimi namnukuu: "Tunaposema Simba ni klabu ya watu muwe mnaelewa. Idadi ya watu 48,630 kwa Yanga, mapato ni milioni 283. Champion mabingwa ambao ni Simba, idadi ya watu 58,001, mapato milioni 376 na chenji kibao. Hapo ndio game yao ilikuwa na matangazo mwezi mzima hadi maandamano na mabango mitaani. Simba tumetumia only 3 days, siku tatu za promotion na game yetu ilikuwa working day, siku ya kazi Jumanne," ameyasema bana. Kweli gemu ya Yanga yenyewe ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo ni weekend, kila mtu yupo nyumbani, lakini kwa Simba wao walifanya siku ya kazi ambapo ilikuwa ni siku ya Jumanne, ambapo wangefanya siku ya Jumapili ama siku kama ya leo ya nane nane kama ilivyokuwa kawaida yao, basi hakika kungekuwa pale Taifa hapatoshi kabisa. Ukiangalia kuna gap hapo la watu kama 9,371, kwani ukiangalia wale watu wa Simba ni 48,630 huku wa Yanga wakiwa ni 58,001, hivyo kuna gepu la watu 9,371 na mapato kuna gepu la milioni 93 ambapo wao Yanga wana milioni wamepata mapato milioni 283, lakini Simba wamepata milioni 376, hivyo kuna gepu la milioni 93. Bado Simba amekuwa baba yao. Hivyo Haji Manara bana ameamua kuwaonyeshea takwimu kama unavyoona kwenye video hapo inavyoonekana kwamba Simba mapato yao ndo hayo, lakini pia Yanga ya kwao ni hayo bana. Shout out kwa wote, lakini wametisha. Yanga pia pongezi kwenu kwa sababu ndo kwanza mmeanza kufanya vitu hivyo, kwa hivyo hawana experience navyo kihivyo, kwa hiyo wanahitaji pongezi. Naitwa Rehema Kavishe ambaye nimekusogeza mchongo huu. Hakikisha kwamba unatangaza na Dream Online TV kwa bei poa kabisa na utakuwa umetisha kinoma noma. Nikutakie tu nane nane bora kabisa. Bye bye.